Baby, we both know this is not our time. It's time to say goodbye.
Funguo hii na wakabidhi nyie kama vijana wenzangu, kama watu wapambanaji wenzangu, na wakabidhini pikipiki ni mpya kabisa, haina tatizo lolote na ina mafuta. Kazi hapa ni nyie kuanza kuchapa kazi. Pikipiki hii tumeona vijana wengi wakipewa wanatakiwa walete 10,000 kwa siku. Sisi kijiwe chenu cha Ngome Kuu hapa tunawakabidhi na tunataka shilingi 3,000 tu. Nyie ndo mtajua ni kijana gani mnayemwamini ambaye atafanya biashara, na lengo ni kuwasaidia. Kijiwe chenu kina ving'amuzi, kina biashara zingine zinaendelea hapa. Nani atalipa hivyo ving'amuzi? Ni hii pikipiki ambayo mtafanya nao biashara itasaidia kukava hivyo. Na kazi hii tutaendelea nayo kadri siku zinavyozidi kwenda. Nataka nihakikishe katika miaka 5 yangu mimi ya uongozi wangu, nihakikishe nimeziweka mtaani pikipiki zisizopungua 250 kwa
Ndio. Sawa.
pikipiki 250 gharama yake ni sawasawa na milioni 750.
Sawa sawa.
Ni pesa nyingi sana ambazo ili mtu aweze kufanya hiyo kazi lazima awe na moyo wa kusaidia vijana wenzake.
Ndio. Sawa sawa.
Milioni 750 ni pesa ambayo hata mbunge akistaafu hawezi kuipata.
Ndio.
Lakini mimi nitahakikisha nairudisha mtaani. Naipataje hiyo pesa? Ninao wadau, ninao marafiki zangu, ninao ndugu zangu, ninaye mmoja kati ya wazazi wangu, mtu aliyenilea Diamond Platnumz, ni mmoja kati ya watu ambao atachangia.
Mnyama, mnyama.
Kwa hiyo itakuwa ni kazi yangu mimi kuhangaika kwa wadau wengine kuhakikisha napata pesa au ananipa pikipiki kwa ajili ya kuja kuzileta kwenye mkoa wangu wa Kigoma kwa support vijana. Hongereni sana. Bana Sele bana. Chuma hii hapa ndugu yangu. Sasa mpeni mtu mlevi aende akakiingize kwenye shimo.